Nikaribishe sana katika episode yetu ya 80 ya Wanangu Podcast ambayo imejikita katika kuangazia kiatu kinachofahamika kama Nike Cortez ambacho ni mali na ni bidhaa kutoka kwa kampuni inayofahamika kama Nike. Kwa nini nataka kuzungumzia kiatu hichi? Kwa sababu ni kiatu muhimu sana katika maendeleo ya Nike. Mwanzoni kabisa wakati Nike inajitafuta, hiki ndo kiatu ambacho kilianza kuonyesha ishara kwamba kampuni hii pengine ina jambo fulani la ziada. Lakini vile vile kiatu hiki baadaye kilikuja kuhusishwa na mambo ambayo sio mazuri sana katika jamii. Kwa hiyo tunataka tuangalie hii story ilikuwaje kwaje mpaka tukafikia huko. Lakini kabla tujaanza huko, kuna hiki kitabu kinaitwa Shoe Dog. Kama ukipata nafasi, ukipata wasaha wa kukisoma, ni kitabu kizuri sana. Kimeandikwa na Phil Knight, huyu jamaa ndo owner, huyu jamaa ndo founder wa kampuni ya Nike. Na kuna story nyingi sana humu ambazo kama mjasiriamali au kama mtu ambaye una ndoto na unataka kufika mahali siku fulani, ni kitabu ambacho kinaweza kukupa maarifa mengi na pia kujua tu kwamba hata makampuni makubwa kama Nike yalianza kwa udogo sana na yalianza kwa kuforce baadhi ya vitu ili tu mambo yaweze kwenda, au sio? Lakini hiyo ni story ya siku nyingine. Leo tuko na Nike Cortez. Sasa huyu Phil Knight bwana, ambaye nimekuambia huyu ndo founder na ndo owner wa kampuni ya Nike. Huyu jamaa alikuwa anasoma katika chuo cha Oregon, chuo kikuu cha Oregon.